Na kwa sababu kijana anaheshimu mkuu wake wa dini, anakubali kumuoa yule binti, lakini kumbe baadaye yule binti hakumpenda.
Yes. Yaani sasa hapo inatokea huyu kijana ameoa pale, lakini binti hakumpenda huyu jamaa au huyu jamaa naye hajampenda.
Ya, labda binti, labda au kijana hakumpenda binti, au binti hakumpenda kijana,
Mhm. Okay, hapo nimekuelewa. Huyu kijana eh. Lakini kwa sababu mtumishi amesema na tuna imani naye basi Ah, okay, nzuri.
amesema ye, anaingia hapo. Kwa hiyo katika kuto kumpenda mtu ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba mwanamke, hata kama mwanaume umempa mimba mtu, lakini unaona kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, na mimi ni mwanamke, kulikoni ukaingia kwenye mateso ya kutoka nje, kulikoni ukaingia kwenye mateso ya kutenda dhambi?
Ndio. Mhm. Mhm.
Mwambie tu, ndugu yangu, ilitokea bahati mbaya, lakini mimi moyoni siko tayari.
Siko hiyo. Unanyosha maelezo yani.
Unanyosha tu maelezo, ila mama, nitalea mtoto, nitakusaidia mpaka mtoto atakapofika pazuri.
Lakini mama kwa dada zetu wa siku hizi
Ah, unajua, ngoja nikwambie, yeah, unajua ukweli, Biblia inasema ukweli utamweka mtu huru.
nafikiria tu kwa dada eh? Aha. Amina.
Kulikoni ukaoe tu namuonea huruma. Mimi nilishasema toka nyuma, usioe mtu kwa sababu unamuonea huruma, my dear. Ndoa hatujaribii. Ndio maana tunasema bora mwachane kwenye uchumba.
Uchumba kwanza tu.
Hasa ndoa za Kikristo hakuna kuachika.
Yes.
Yaani watu wanajidanganya. Hii niseme wazi kama mchungaji, wanajidanganya kwamba nimeachika, nimeenda mpaka mahakamani, lakini sheria za dini, sheria za Kikristo zinasema no kuachana.
Hapo sasa.
Akiachika mtu anazini, Biblia ndio inavyosema. Kwa hivyo hata kama utaenda unachukua sijui divorce, sawa, utachukua, lakini amua tu kukaa peke yako, kwa sababu ukienda kuolewa, sheria zetu za Kikristo umezini, unazini.
Na sijui. Okay.
Kwa hiyo kwa nini uende kuzini wakati unaweza ukamwambia mtu ukweli? Kwa sababu huyu mtu ilitokea, kwa sababu nyinyi wanaume mna tamaa, ulimtamani mkaenda akapata mimba,
Ndio. Limekuja la kutokea.
limekuja la kutokea, unasema namuonea huruma, lakini mnapoingia ndani, kama unamuonea huruma, basi muonee huruma moja kwa moja, usiende kumuumiza.
Mpaka ndani huko.
Sasa huko ndani unaenda kutembea nje, na mwisho unasema mimi sikukupenda, nilikuonea huruma tu.
Asante.
Na wewe dada, ukiona huyu mwanaume hana mapenzi na hata kama ulizaa naye, anzisha maisha yako. Kuzaa mtoto mmoja au wawili sio mwisho wa kuolewa,
Bora uambie na wao.
sio mwisho wa kuolewa mwanangu, utaolewa kuliko ukaingia kwenye mkono ambao sio. Unaishi kwa kukosa amani, unaishi kwa shida. Hapana, hata kama ulizaa usiolewe tu. Na nizungumza hata kwa ajili ya dada, maana sio kaka tu.
Ushapiga kwa kaka.
Dada, unaweza ukapata mimba, lakini unaangalia kwamba huyu mtu nilikosea tu, unaichuja, unaona hapana, unasema a a, alo rafiki yangu, kweli mimi nilizaa na wewe, lakini ninavyoona hatutaendana, tulee mtoto wetu, kila mtu aendelee na maisha yake.
Ngoma unachuja, unasema unachuja. Hapa sio wenyewe. Yes. Hiyo nzuri sana.
Kulikoni dada ukaingia mahali ambapo umepaona kwamba hapafai, alafu unaingia, ndio matokeo yake usaliti hiyo.
Lakini unaingia hivyo hivyo. Hapa usaliti kwenye ndoa.
Ndipo unapoanzia usaliti hapo Lupokelo. Hiyo ni namba moja, kuto kumpenda mtu.
Asante mama. Sawa.
Ulimuoa kwa sababu fulani, au ulimuoa kwa ajili ya wazazi, au ulimuona au ulimuoa kwa sababu uliona ana hela, au ulioa kwa sababu ulimuona dada ana mshiko, lakini haukumpenda.
Kwa sababu ya wazazi. Ulimuoa mtumishi. Mpaka hela. Eh?
Kulikuwa na vichochezi. Sasa kama kulikuwa na vichochezi, hivyo vichochezi havitakufanya uendelee na hiyo ndoa, havitakufanya uwe na amani, hata havitakufanya ujisikie vizuri, kwa sababu huna mapenzi naye. Jamani, mtu kama huna mapenzi naye, usikubali kwenda kwa vichochezi.
Ndio ile, oh bwana, mimi nilipenda shepu.
Hey, shepu ikiporomoka mambo yameshakwisha, unaanza kumsaliti.
Umeshindwa kumlisha huko ndani, unamsema
Kwanza tu mwanamke hubadilika kizaa. Mimi unavyoniona Lupokelo sasa ni nene, lakini nilikuwa na umbile moja amazing sana.
sasa unajua ndio hata sasa hivi amazing.
Sasa
Hatari. Tumwachie Mungu. Hii ni swala zima la kutompenda mtu jamani.
yeah.
Asante. Hiyo namba 3 hii.
Namba moja hiyo, yaani ilikuwa na vipengele, ni namba moja.
Ala. Asante. Tuwakumbushe mama bwana.
Yes.
Tuwakumbushe kwamba tuko live kabisa kupitia YouTube channel yetu kama Kiss FM Tanzania.
Yeah.
Hebu njoo pale utatushuhudia, utamshuhudia mama, mama mwenyewe, mama wa ndoa, mwenye misingi yake ya ndoa iliyosimama, lakini yuko na kijana mdogo sana miaka 18.
Yaani kwa kweli.
Hatumaanishi ni mdogo kweli. Hii ni wanasema hizi ni principles za ndoa, sio?
Yeah.
Alafu hii inabidi siku uje uielezee mama.
Mimi nikwambie,
Kwa nini mimi niitwe kijana mdogo kwa mke wangu?
kwangu ni kijana mdogo kwa sababu ananipa vitu vyote ambavyo navitaka, ambavyo kijana anaweza kuvifanya.
Hii ya msingi inabidi.
Alafu pia Biblia inasema ulimi utakula matunda ya kinywa chako.
Aha. Asante.
Ninapomtamkia mume wangu kwamba ni kijana, natamka ujana ndani yake.
Ah. Mama wewe.
Na kweli ukimwona mume wangu huwezi ukaamini kama ana miaka 63.
Unamwona bado ni kijana.
Yaani ni kijana anachemka leo, yao umechelewa, umemkosa kidogo, alikuwa anafundisha uchumi.
Ah!
Alafu nampiga suruali fulani hivi, yani akivaa
Zile amazing zile, don't touch my shoes.
yani don't touch my shoes. Nampiga kadeti za ukweli.
Tuko live kupitia YouTube jamani, tuko na mama mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Pastor Revi Josephine Mwasulama, alafu malizia wa Mwalongo pale mwisho.
Chezea mimi wewe. Ni hatari. Wa Mwalongo kijana mdogo mbichi.
Ukiacha ile wa Mwalongo,
Yaani hapo utakuwa umefanya kosa la jinai, unaweza ukafungwa miaka isiyoeleweka.
kwa hiyo kuwa makini. Nami naitwa John Lawrence Lubokela. Tafadhali kwa lolote chochote tuandikie kupitia 0783882266. Tuko live kabisa kupitia YouTube channel yetu pale, njoo tafadhali. Lakini usisite kutembelea pia mafundisho ambayo anatoa mtumishi wa Mungu, Pastor Josephine Mwasulama Mwalongo kupitia YouTube channel yake. Ukiandika tu Revi, si ndio? Revi Josephine, basi pale YouTube unapata kufahamu yale mengi ambayo huwa anafundisha. Instagram pia na yeye anapatikana kama Revi Josephine. Kwa hiyo ukitembelea pale utapata kufahamu nondo nyingi sana nzuri kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Bado tuko nawe, umeguswa, una lolote tuandikie pia. Twende mama.
Namba mbili.
Ndio.
Namba mbili, tuna mtu kuna jini anaitwa jini mahaba.
Asante. Hili natesa hili.
Huyu jini mahaba akimvamiwa mmoja wapo kati ya hawa wawili, kinachotokea anawatenganisha katika tendo la ndoa, kwa kuwa yeye ndo anafanya naye ile tendo la ndoa.
Kati ya wawili. Ah. Ndio.
Kwa hiyo kama limemvamia mwanamke, mwanamke hatakubali kuishi na mme wake.
Namna ndio.
Na ninavyosema hivi, kuna watu wanalala migongo tofauti, yaani huyu wanageukia huku, wanapeana migongo.
Ule si ndio mzungu wa nne?
Yehe, mzungu wa nne. Manake huyu mwanamke kama amevamiwa, hana hamu na mke na mme wake.
Okay.
Akimuona anamuona hafai, anamuona saa zingine ananuka. Kwa huyu mwanamke, mwanaume atakuwa anadai tendo la ndoa alipati, kwa sababu yule jini tayari amechukua nafasi ya mme wake.
Ndio. Na hii mara kadhaa hivi watu wamekuwa wakizungumza wanapokwenda kulala usiku. Unajua kuna baadhi ya watu mpaka wanaogopa kwenda kulala.
Yeah.
Kwa sababu wanajua akienda kulala kuna ndoto ambazo anakutana nazo.
Yeah. Ehe.
Sasa wewe uko na mke au uko na mume, bado kuna ndoto nyingine unaziotaota zile.
Ndio.
Lazima ziingilie kati ama zilete shida katika swala zima la ndoa.
Yeah. Kwa utakuta huyu mwanamke hampendi mme wake kama limemvamia mwanamke.
Ndio.
Sasa utakuta huyu mwanaume, na wanaume hawana ustahimilivu.
Ndio.
Shida ya wanaume hawana ustahimilivu.
Hatuna kaba, hatujishikilii.
Yaani kaba hawana, hawezi kuvumilia. Kwa utakuta anatoka nje.
Ala.
Kama limemvamia mwanaume, naye mwanaume anakuwa mpendi mke wake.
Ndio unakuta we nini wewe?
We nini? Kila siku mambo ya nini sasa? Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwa utakuta mtu anatoka nje ya ndoa.
Ya ndoa.
Na alipokea ukweli, mwanamke mpaka atoke nje ya ndoa, yaani kuna mahali amechoshwa.
Yaani kuna sehemu imekuwa shida.
Wanawake sio watu wa kusaliti.
Okay.
Wapo wanaosaliti, siwezi kusema hawapo kabisa, lakini the majority mpaka mwanamke atoke nje, amechoka na tabia za mwanaume, amesalitiwa vya kutosha, amenyanyasika vya kutosha, haheshimiwi humo ndani, yani anajikuta tu anatoka.
Ndio. Lakini wapo. Kuna shida. Au kuna kitu wakipati.
Kuna kitu mbali ya kutokipata, yani kuna kuchoshwa fulani, yani kuna tabia za mwanaume yani zimemfikisha pabaya.
Okay. Lakini mama ametumia neno jamani hapa, wako wanaofanya hivyo, lakini kwa hiyo tuwekane sawa hapo jamani. Sio oh, bwana sisi huwa hatutoki. Wako wengine wanaotoka.
Wako hata ambao hawaliziki, hata mme wake na kila kitu anampatia, hawaliziki, wana pepo la ngono, wapo.
Gari unapewa, pesa unapewa, sio nini, na bado pale fence kama ile kwenye nyumba yako ile. Lakini bado unamkuta anaruka.
Unaruka.
Anadondokea nje, hapo kesho unamkuta kwenye disco. Akirudi sasa ile akili ya kuruka hana.
Yeah.
Unajua aliondoka kwa kuruka.
Kwa kuruka, kurudi sasa.
Sasa akirudi kidogo Pombe sha inabidi agonge geti.
Imeisha. Ndio hapo.
Tunakutana bwana, mama vipi? Ah, unajua niliruka.
Umetoka wapi?
Nini? Kwa hiyo kumbe na wenyewe wapo.
Wapo. Wapo, tukisema wapo tunakosea.
Asante mama. Lakini moja ya kitu ambacho cha msingi sana ninaweza nikawa ninajiuliza hapa na bila shaka ninamwasilisha mwingine kwamba sawa tayari mimi nina so mimi, I mean so mimi.
Ya, yani huko ya.
Mtu kashavamiwa na ili pepo hili ama jini mahaba ameshavamiwa, afanye nini sasa tokea?
Ya. Ndio maana nasema jini mahaba unaweza kulikuwa na dada mmoja alivamiwa na jini mahaba.
Ndio.
Nadhani alikuja pale kanisani.
Unaona sasa?
Alipokuja tulimuombea, amefunguliwa mpaka leo.
Kwa kumbe kuna namna.
Ndio maana anasema njoo kanisani uombewe.
Unataka nini rafiki yangu?
Njoo uombewe. Jini mahaba mbona ni kitu kidogo sana, lakini jini mahaba usipojua jinsi ya kumtoa ni kitu ambacho kinavunja ndoa na mweza mkasambaratishana mkagawana vitu kabisa.
Acha bwana.
Jini mahaba sio kitu cha kukichezea. Ukiona mwanamke unaota usiku unalala na mwanaume, au mwanaume unaota usiku unalala na mwanamke, chukua hatua.
Ndio tahadhari kubwa hiyo.
Ndoa nyingi zinavunjika na jini mahaba, na huyu jini mahaba anasababisha hata ugumba, kwa sababu hapendi uzae, aendelee kukutumia na wewe.
Yes, nataka aendelee kutumia tu. Kama ulivyosema leo anaramba tu ile. Kula zake nini ile inaitwa? Karanga ile.
Karanga, anaonja karanga, chumvi tamu,
Anaona tu chumvi, hii sukari. Wewe ukitulia naye.
anaona anakutoa kabisa mwanaume, anasema toka hapa niachie mimi niwe naona.
Lakini ukifika kanisani mambo yana
Yaani ni vitu vidogo sana. Mimi nashangaa watu wamekaa na mapepo mtaani, ukiwaambia njoo kanisani hawaji.
Okay.
Mtumishi wa Mungu tunasema humu ndani, mimi ni mchungaji na mimi ni mchungaji wa maombezi. Mimi huwa ni kanisa langu ni maombezi.
Ndio.
Ninafungua watu wenye mizimu, wenye sijui vitu gani. Watu wanakuja pale wanafunguliwa.
Asante.
Saa zingine tu kwenu hamuolewagi. Kwa hiyo umeingia kwenye ndoa, vurugu zimeingia. Lakini ukija pale ukieleza, tunajua tatizo liko hapa na tunakufungua. Aje kanisani, aje tumfungue.
Hilo la msingi sana.
Kwa nini ukae uteseke wakati Mungu ametuachia mamlaka?
Na hapo umegusia, unakuta mwingine familia ukoo ule anaanzia kwa mama mkubwa mpaka mama mdogo.
Ehe. Waolewagi. Wakiolewa wanaachika.
Hawaolewi. Yaani wanaenda wanarudi. Haya yao yamekuwa ile mnasherehekea miezi mitatu.
Ehe. Baada ya hapo hamna kitu.
Baada ya hapo na mtu karudi tena. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambavyo ya kufanya ndugu yangu. Unasubiri nini sasa? Mtumishi atatutajia nambari yake hapa baadaye unaweza ukamtafuta bwana mtumishi. Leo kuna vitu vingine unataka kujifungie ndani tu mwenyewe.
Yeah,
Mtumishi bwana, mimi mwenzio nishaolewa. Ah, so mimi sasa. Yaani huyo nawasemea kwamba washaolewa wameenda wamerudi.
Wanasemea yani.
Kwa hiyo mtumishi kuna namna ambavyo anafanya na wewe ukafika kanisani pale jambo linakuwa jepesi kabisa. Hebu acha kukaa na jini mahaba. Kuna watu pia wanaota ndoto season. Yaani kwamba anaota anaanza season 1, 2 mpaka 3. Lakini ndoto zenyewe ni jini mahaba. Sasa kuziondoa hizo, mfika kanisani bwana utoe kabisa, sio?
Yeah. Na zile ndo na jini mahaba akikushika wanasema huwezi kupata hamu kwa mume wako.
Umeona sasa balaa hilo.
Yaani hata kama utafanya lile tendo, yaani utaona kile kiwango hakifiki kwenye yule jamaa, ile haki ya ndoa ile.
Bado akifiki ile haki ya ndoa ile.
Kiwango kinakuwa kidogo. Leo anasema zile show za kibabe.
Show za kibabe.
Yaani hata kijana akijikunja, lakini yule hapati kwa sababu tayari yule mdudu amesha anaingilia kati pale mnapokuwa kwenye tendo la ndoa, anakaa hapo.
Wapi? Kuna mtu ameingia pale.
Kwa hiyo mwanamke anakuwa tu haelewi kitu.
Okay. Uelewi. Okay, sawa. Hii ni moja ya sababu muhimu sana ambayo inapelekea baadhi ya watu kuchepuka.
Yeah.
Asante mama kwa kuelezea vizuri. Tuko live kupitia YouTube channel yetu. Hebu ingia sasa, andika Kiss FM Tanzania. Lakini usisahau pia una nafasi nzuri ya kusubscribe. Hebu sema subscribe. Asante.
Subscribe.
Aya, inahitaji kidogo.
Hilo neno bwana, mimi huwa kuna kipindi nilikuwa naanza kujipanga kabisa, hivi ni nini? Subscribe au
Hilo. Kama tokea kule kwetu kule.
oh, tena kule kile sabukikara, yani ni tabu.
Kwa hiyo lazima kidogo ujipange.
Ni tabu, inabidi ujipange.
Tembelea YouTube ya mama mtumishi hapa, mama wa ndoa, mimi namuita hivyo, mtaalamu mwenyewe, mwenye beji zake kabisa katika masuala ya ndoa.
Yeah. Ya sana.
Ukiandika Revi, sio R E V, sawa.
Yeah. A V E.
Josephine wanakupata pale YouTube.
A. Yaani ananipata.
Sawa. Na wale ambao wanatamani kutuandikia basi kupitia 0783 882266 fanyeni hivyo, tutasoma. Mtumishi, tuendelee.
Tunaendelea pointi ya tatu.
Asante.
Pointi ya tatu, kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Asante.
Kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Kabla ya ndoa.
Unajua Lupokelo, kuna watu wamefanya mapenzi sana kabla ya ndoa.
Asante.
Sasa mtu aliyefanya mapenzi, tunaongelea habari za usaliti.
Ndio.
Kwa nini watu wanasaliti?
Yes.
Si ndio eh?
Ehe.
Watu wajue kwamba tuko kwenye kwa nini wanasalitiana
Kwa nini watu wanasaliti? Hii ndio vitamini yetu leo na madhara yake.
Na madhara yake.
Asante.
Sawa? Sasa huyu mtu anasaliti kwa sababu kabla ya kuolewa alitembea na wanaume wengi au alitembea na wanaume na wanawake wengi.
Wengi. Yaani kama ni mimi nilionja sana karanga.
Karanga alionja zenye chumvi, ambazo zina chumvi, ambazo sijui zimechemshwa, sijui mara zimekauka, mara sijui mbichi.
Au mara zimekauka, mbichi.
Yaani alionja karanga za kutosha zilizokuwa packed, umeelewa, ambazo tu wanapitisha barabarani, Nipe nionje, zilizochemshwa.
Zilizo kwenye pati. Bwana nipe nionje.
Sasa mwanamke kama huyo, ah, my dear, Inakuwa ni shida.
Inakuwa shida.
Mwanaume kama huyo inakuwa ni shida, Kwa sababu unaposema hujanifikisha viwango, ulivipata wapi?
Shida inakuja wapi? Ah.
Ni nani alikufikisha kwenye viwango?
Hapo ndo nimekuelewa. Yaani kwamba kwa sababu kashaonja sana, wewe utampikia mbichi haelewi.
Haelewi.
Okay.
Ameonja sana huyu mtu. Na nakwambia wanawake wengi wanaotoka nje ni wale ambao walikuwa wahuni sana wakati hawajaolewa.
Mama nipe hiyo. Asante. Sema.
Kwa hiyo unapofanya wewe anakulinganisha na yule, Anakufananisha na Hasani, anakufananisha na Johni, anakufananisha sijui na Mbarikiwa, sijui anakusema.
Na yule mimi John ananifananisha na Hasani. Sema tupone. Hatari iko hapo sasa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo anaona hujakidhi Viwango.
Viwango. Sasa wewe yeye kashazoeaga mechi za ugenini.
Ehe.
Umeona bwana?
Umeelewa?
Na ndondo zile.
Kwa hiyo hata mwanaume anaanza kumkufananisha na Rukia.
Ah, na mimi sasa.
Eh, anaanza kufananisha na Elizabeth.
Ala. Hapo mama
Anaanza kukufananisha, naendelea. Mbona pale ulikuwa unaongea sana.
Sawa, tuendelee.
Anakufananisha sijui na Halima. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kabla ya kuoa alitembea na wanawake wa kutosha.
Mimi ninachopenda mama huwa unatoboa.
Yeah.
Unasema yani zile siri.
Mimi ndio niko hivyo.
Sasa inakuwa ni juu ya msikilizaji.
Yaani unajua, ngoja nikwambie.
Ndio.
Mimi slogan yangu ni mtu nimwambie ukweli, ukweli umweke huru. Akitaka kuchukua achukue, asipotaka asichukue, lakini siku moja atasema ningemsikiliza yule mama.
Sawa. Ingenisaidia.
Mimi niongee na binti sasa, niongee na kijana ambaye hajaoa, aache kutembea ovyo na wanawake.
Wale ambao sasa bado hatujaingia.
Kwanza ziko athari za kutembea ovyo ovyo na wanawake, nitasema Baadaye huko.
baadaye kule. Asante.
Umenielewa? Yaani aache kwa sababu kwanza anaharibu future yake. Atakapooa mwanamke hataweza kutulia, huyu mtu alishazoea wanawake wengi. Na ndio hao ambao hata mwanamke akijifungua hawezi kutulia, Havumilii, ni muhuni huyu.
Havumilii huyu.
Umeelewa? Sasa mwanaume kama huyo lazima atachiti tu, lazima atatoka nje tu.
Asante.
Na mwanamke wa namna hiyo lazima atatoka nje tu, kwa sababu anaona kila anachofanyiwa na mume wake Bado alishazoea huyu vitu vya kila aina.
Bado. Kwa huyu sasa, unajua mama, inakuwa ile tap karanga kashakarangiwa pale wakati anakula tesi zina mchanga.
Anasema hizi yani yani ngoja nikatafute, Yani bado.
Hebu ngoja hizo misi.
Umenielewa?
Sure.
Hiyo ni mbaya sana, na hiyo inachangia sana watu kutoka nje ya ndoa.
Okay. Safi. Nafikiri bila shaka baadaye kule tutakuwa na main point ya kwamba sasa jamaa afanyie kitu gani.
Yeah.
Sawa. Hiyo ni kuhusiana na wale ambao huwa wanaokuwa na utaratibu kabla ya kuingia kwenye ndoa wanaonjaonja sana.
Sana.
Tumishi ametumia neno kufanya nini nje ya ndoa.
Yeah.
Sawa bwana.
Yaani alifanya tendo la ndoa kabla ya wakati.
Ndoa. Asante.
Yaani anaingia kwenye ndoa kashalala na wanaume wa kutosha, kashalala na wanawake wa kutosha. Sasa lazima ataanza kupima Hadija alikuwaje na huyu labda huyu dada wa watu sio mzoefu wa hivyo vitu ndo amemuoa.
Na huyu yuko Hapo sasa.
Umeona? Kwa hiyo anataka kufanyiwa vitu vile havipati.
Ndio
Sasa mtu umeonja ladha zote hizo, mimi nitaziweza jamani?
Ndio vijana siku hizi wasema kimeumana.
Kimeumana. Eh. Kwa hiyo mtu unakuta sasa anaenda nje. Anaenda mara yuko na huyu, mara yuko na huyu, mara yuko na huyu. Wewe utaimaliza dunia bwana.
Sasa mama nao unasema sana unanipasua.
Dunia utaimaliza, huwezi kuimaliza.
Si basi.
Hata kama umeonja sana, lakini bucha ni lile lile.
Ah, hapo sasa. Bwana nyama ni hii.
Ni moja.
Eh, asante, bucha ni ile lile.
Eh? Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anapata sifa za kutoka nje ya ndoa, kitu ambacho sio mpango wa Mungu.
Okay.
Lupokela, ngoja nikwambie, Mungu anachukia sana watu kutoka nje ya ndoa.
Amina.
John, hakuna kitu anakichukia Mungu. Tena watu wanasema uzinzi. Uzinzi si kwa kijana ambaye hajaoa.
Okay. Uzinzi jamani, ile
Kijana ambaye hajaoa tunamwita mwasherati.
Asante, uko sawa. Ile namba ile ya sita ile ni kwa wale ambao wako ndani.
Mzinzi ni mtu ambaye una mume wako, una mke wako, alafu unatoka nje, wewe ndio mzinzi.
Una mkeo. Ndio unaambiwa bwana wewe unavunja namba sita.
Ndio anayevunja.
Lakini hao wengine avunji.
Lakini kijana ambaye hajaoa tunamwita mwasherati.
Sasa Sasa usitutafute ubaya, oh, mwasherati ni nini?
Avunji lakini mwasherati.
Ah ah. Wewe unaofanya vitu kama hivyo kabla ya wakati wa ndoa.
Ni mzinzi.
Lakini wale Wale ambao wako ndani ya ndoa, kwanza hapa tumejua kutofautisha.
Ni mwasherati. Ni wazinzi.
Asante sana mama. Tunashukuru mno.
Biblia inasema mwasherati ni mtu ambaye hajaoa. Sawa? Lakini mzinzi ni mtu ambaye ameoa alafu bado anatoka nje ya ndoa.
Okay.
Huyo Mungu anamuita mzinzi.
Mzinzi. Mvunja amri ya sita. Na unavunja huko, unajua kabisa hii ya sita hii. Utafanyaje sasa?
Unavunja. Na hicho kitu ni kibaya. Na wadada siku za leo mnyie mnaotembea na waume za watu muache.
Hapo sasa.
Juzi nilishangaa sana eti mtu anajirekodi kwenye TikTok. Anasema jamani, wewe ukisema mme wa mtu, mme wa mtu. Kama huyo mwanaume ana mke mmoja, huyo sio mme wa mtu. Chukua hicho kiwanja.
Sema mama.
Sasa unajiona kwamba unafanya vizuri, lakini hujawekwa ndani. Wewe sio mme wa mtu.
Na wewe ikifika zamu yako. Kwanza
Na kama ulikuwa umezoea kuchukua waume za watu, ukiolewa nao utachukuliwa.
Ndio hapo sasa.
Apandacho mtu atavuna.
Apandaye haba atavuna haba.
Na wewe mwanaume ulitolewa kutembea na wake za watu, na wewe ukioa watachukua mume wako, mke wako, watatembea naye. Ulipanda nini? Kila unachokipanda lazima utakivuna. Kama unapenda kutembea na wewe ni binti, unapenda kutembea na waume za watu, wanaumia, wanapigika, wanaachika, wanaenda kuhangaika na watoto. Wewe binti, wewe Mungu hatakuacha.
Na wewe itafika zamu yako.
Itafika zamu yako na wewe utaliwa.
Lakini mama, uwaambie pia, unajua kuna baadhi ya mabinti wamekuwa na mitego ya kusudi kabisa.
Ndio.
Yaani unakuta kuna namna ambavyo na hizi nyimbo zina motivate hizi basi yaani kama ndo kuna namna nguo zao wanavaa kidogo hivi. Kuna namna ambavyo wanatufanyia.
Alafu Lupokelo, kuna wakati mwingine nyimbo zinaimbwa na watu hawafikirii.
Sasa hiyo tumwache Mungu.
Mimi sijasema, najua hutaki tuende huko, lakini mimi kama mchungaji, unajua mchungaji, mchungaji ni mtu anayekemea nani?
Amina. Tuseme mama.
Taifa.
Na huo ndo ukweli.
Yaani mimi natakiwa nikemee kitu ambacho nakiona kibaya.
Sema mama.
Wewe unaweza usikemee, lakini nitakemea.
Tunapona.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa mfano unaimba unasema mimi ni mke nyumba ndogo. Na mnaimba hiyo nyimbo kama ni kitu kizuri.
Jamani.
Hapana.
Sio sawa.
Yaani maanake unachochea watu watembee kwenye nyumba ndogo.
Asante.
Maanake unajua wewe ni mwelimishaji wa jamii na wanakusikiza watu wengi. Na kama watu wanakusikiza watu wengi wanasema mimi ni nyumba ndogo yake si nyumba ndogo.
Waambie. Afu nyumba ndo.
Sijui nini unaimba hivyo unaimba hivyo. Maanake nini?
Waambie mama.
Mimi hiyo kitu sijaipenda. Nakemea kama mtumishi wa Mungu.
Kwa maana yake
Maanake leo hii unataka kuona kwamba watu waanze kutembea na nyumba ndogo.
Waanze kwenda hivi.
Watu waanze kwenda kwenye nyumba ndogo? Hapana. Lazima hata nyimbo zetu tunazoziimba ziwe angalau basi zinakataza vitu vibaya.
Kwa hiyo mama, kwa uchache pia wataalamu wa kudukua vitu wanasema kwamba muda mwingine kumbe usaliti wa ndoa inawezekana jamii ama baadhi ya nyimbo zinaweza zikapelekea.
Of course.
Kwa sababu mtu kasikia alafu huyo hujamsikia fulani anarahisisha.
Kabisa. Ujue, ngoja nikwambie watu, sisi ambao tuko kwenye jamii, unajua mimi ni mchungaji.
Amina.
Leo nilikuwa nawaambia wanangu, wewe Mungu hujawahi kumuona hata siku moja.
Ndio.
Lupokelo umewahi kumuona Mungu?
Hapana jamani.
Padri ndo anayekuambia kuna Mungu.
Yes.
Na unamwamini kwa sababu umemwamini.
Tangu nazaliwa.
Na ndio maana tunasema imani ni kitu kibaya sana na kitu kizuri sana.
Yes. Yes.
Nikawaambia hivi wanangu, hamjawahi kumuona Mungu. Ila mimi ndio nawaambia kuna Mungu.
Yes.
Mimi huyu huyu nikiingiliwa na pepo, nawaambia kwamba jamani, nimesoma Biblia kumbe ilikuwa ni wanadamu tu waliandika.
Mungu hamna.
Hakuna Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni public figure.
Yes, na sisi tuna believe kupitia wewe.
Yes.
Tunaamini sisi.
Sasa nitakachoongea mimi kina nguvu. Kina nguvu.
Ndio.
Na mtu kadi unajua kitu kibaya shetani ukishika sana.
Ndio.
Na mtu kadi anapokisema kwenye moyo kinaingia, kinamjenga.
Ndio kinarudi.
Ha, kumbe kama huyo ambaye amerekodi kwenye TikTok anasema hivi kwamba kama mwanaume na mwanamume mmoja ana mke mmoja, huyo sio mume wa mtu. Na wewe ingia hapo akiwa na watu wanne, huyo ndio mume wa mtu.
Angalia.
Sasa binti anaongea vitu kama hivyo, watu wanaona ni sifa.
Ni sifa gani?
Waambie mama.
Eh? Unaishia kutembea na waume za watu, dada mpaka amefukuzwa nyumba.
Lakini unafikiri
Hebu niambie, Lupokelo, ni dhambi gani kubwa hiyo? Mtu mpaka mwenzako unafukuza kwenye nyumba, anaondoka kwa ajili yako wewe, wewe una take part pale.
afu wewe ndo una take part pale.
Jamani, lazima ujue kwamba kuna kufa.
Asante mama. Jamani, kuna kufa lakini pia uangalie kesho yako.
Utaenda wapi? Kesho yako umepanda nini?
Kwa sababu na wewe utaingia pale pale. Asante sana. Tuko na mtumishi wa Mungu, mimi namuita mama ndoa. Yes, hakika kabisa, beji za kutosha kwa ajili ya ndoa na mafundisho ya ndoa hapa yamelala kabisa, yani hapa ndo nyumbani kwake. Na neno ndoa nikimsikia mama basi linapoa, na ndoa zenyewe zile ambazo kwa namna moja ama nyingine muda mwingine zinakuwa hazijakaa vizuri, basi zikimsikia tu mtumishi wa Mungu, ukisikia bwana mtumishi wa Mungu Josephine Mwasulama tayari zinapoa zenyewe. Kwa hiyo unaweza ukamshirikisha la kwako ambalo unaona kabisa limekuwa gumu, na tumekuwa tukishuhudia hapa baadhi ya wasikilizaji ambao mara kadhaa wamekuwa wakitupigia simu na kutuambia mtumishi kwa namna gani anawagusa na yale ambayo ako nayo. Tafadhali unaweza kutuandikia kupitia 0783 882266, 0783 882266 hapo. Lakini nikwambie tu kwamba mtumishi wa Mungu unaweza ukamfollow pale Instagram, ukamtafuta kwa YouTube ukapata mafundisho zaidi kama RV JOSEPHINE MWASULAMA pale YouTube, lakini pia Instagram vivyo hivyo kama Revi Mwasulama. Yes, Josephine Mwasulama. Ukifanya hivyo inakuwa nzuri. Mama, tafadhali nipate namba yako sasa kwa wale ambao wanatamani ushauri, lakini pia kwa yule ambaye kesho anatamani walau afike kanisani apate maombi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Namba yangu ni 0652 72 76 76.
Asante, turudie tena.
0652, narudia tena 0652 72 76 76.
Okay. Ndio.
Atanikuta mimi mwenyewe na nitamshauri.
Sio mwingine.
Wengi nimewashauri, kuna wengine Lupokelo kwa amenipigia simu wako Dodoma Kongwa huko sijui.
Okay.
Mtoto eti alikuwa yuko vizuri, analala vizuri, lakini baadaye mtoto eti akawa analia, analia mpaka mtoto anainama anapiga magoti. Hata akilala wa miaka 3, akilala akilia anapiga magoti, akilala anapiga magoti. Wazazi kakawaogopesha kile kitu, hawalali usiku kucha.
Okay.
Wakanitafuta, babu yake akanitafuta. Nikamwambia mtoto naye hapa, akasema hapana, mwanangu ndo anaye mtoto. Nikamwambia mwambie anipigie, nitamuombea. Akanipigia akanieleza, nikamwambia hizo ni nguvu za giza. Maanake mtoto anapopiga magoti anaomba msamaha, kuna vitu ambavyo anatishiwa.
Ndio maana msamehe.
Nyinyi hamuoni, lakini yeye anateseka, sema yani mama, hatujalala siku tatu, mtoto analia, anapiga magoti, unamwona kama anaomba msamaha, lakini si hatuelewi.
Mpaka mwili umesisimka.
Nikamuombea. Nilipomuombea nikaambia, sikia, ninamjua Mungu nayemtumikia, atalala. Mungu hana umbali. Mungu anasema walipomlilia akasikia, akalituma neno likawatoa katika maangamizi.
Amina.
Nikaambia nalituma neno hapo ulipo, kama ni nguvu za giza atalala.
Okay.
Asubuhi yule dada, yule baba alisema, mchungaji, sijawahi kuona muujiza mkubwa kama huu. Uwezo kama mimi mwanangu amelala mpaka sasa anaendelea hivyo. Na juzi akaniambia mwanangu yuko vizuri kabisa.
Kwa hiyo kumbe wale wa mbali pia kuna namna ambavyo mnaweza mkafanya maisha kama mazuri. Mtumishi wa Mungu, tumetazama mengi sana. Karibu kwa yule ambaye pengine ndo kwanza kabisa anaungana na sisi, tuko na mtumishi wa Mungu RV JOSEPHINE MWASULAMA wa Mwalongo, malizie hivyo, kutoka Redeemed Church. Na leo hii katika mada yetu ya kwanza kabisa tumetazama kuhusiana na usaliti katika ndoa na madhara yake. Hii ni shida katika usaliti.